Huyu dada atakuwa na ujasiri wa aina gani? Yani anatapeliwa na usalama, kwa sababu huu utapeli anaofanya ni utapeli ambao unafaa kufanya kwa watu wengine, lakini kujionyesha yeye ni master, au labda naye pengine ni mwanausalama fulani, mimi sijui.
Ya. Na
Lakini ukisikiliza zile stori za wale waliotapeliwa, wale walikuwa wanapiga simu, ni vibunda wote ni wanausalama na wote wamepigwa ila ndefu
wote ni wanausalama. Ala.
na huyu huyu dada.
Hii inakaaje hiyo?
Labda tu nitakachofanya ni kukuelezea jinsi ambavyo alikutana na rafiki yetu ambaye ni mwanausalama, ambaye kwa sababu sasa ya kitu kutokana na picha story yenyewe itabidi tufiche jina lake, na kuna baadhi ya mambo ambayo tutayaficha, locations za tukio, za matukio. Iko hivi, huyu ni rafiki yetu ambaye tunafahamiana naye kwa muda mrefu, ni mwanausalama. Sasa yeye alikutana na huyu dada akiwa katika mazingira yake ya kutoa huduma, yuko kwenye ofisi anatoa huduma zake kama kawaida za kiusalama. Sasa akaja huyu dada, sasa nimuite dada kwanza kwa kweli ni dada mrembo, ni dada mzuri. Vijana wa mjini wangesema ni pisi kali.
Isikali yani.
Sasa huyu dada amekuja pale ofisini kwa masuala ya kiusalama. Ndo hapo anakutana na huyu jamaa, na kwenye kufanya fanya hayo masuala wakapeana namba kwa ajili ya kuwasiliana kutatua hiyo shida iliyokuwepo.
Okay.
Lakini baadaye mawasiliano yaliendelea, ambayo baadaye yalikuja kuzaa mahusiano. Yaani huyu mwanausalama kwenda mahusiano.
Yaani kutoka mawasiliano kwa mahusiano.
Sasa huyu jamaa akaingia kwenye mahusiano na huyu mrembo.
Mm.
Sasa huyu mrembo kuendelea kuwasiliana, muda sio mrefu, haikuchukua muda mrefu, huyu mwanausalama akamwalika huyu mama, sema ni kumwalika, akamuoa, akamchukua, au nisitumie neno kumuoa, akaanza kuishi naye kama mke.
Mhm. Okay.
Wakaanza maisha ya kuishi nyumba moja, wanaishi kama mke na mume.
Okay.
Sasa sisi ambao ni marafiki zake, of course tuko tunamuuliza, vipi kaka, umeoa? Jamaa akatuambia huyu ndio mama yenu, huyu sasa hapa ndo ameoa.
Kwa hiyo kipindi mnakaa naye huyo rafiki yetu au rafiki yenu alikuwa hajaoa kabisa.
Alikuwa hajaoa kabisa, alikuwa ni jamaa mwana usalama, alikuwa hajaoa.
Okay. Alikuwa bachelor.
Kwa hiyo sasa amepata mwanamke, wameanza kuishi kama mke na mume.
Sawa. Mm.
Kwenye kuishi it's okay, ni mtu na maisha yake, hatukudoubt.
Yeah.
Lakini mbeleni kuna vitu ambavyo tulikuja kuanza kudoubt. Huyu mama inaonekana alikuwa ana pesa, matumizi yote ya ndani huyu mama ndo alikuwa anatoa. Chakula kwanza, mambo ya pale ndani alibadilisha, alinunua makochi, alibadilisha, alinunua TV kubwa nzuri, alinunua mambo kibao, akafanya mambo pale ndani. Sasa hapo ndo tukaanza kuhisi huyu mtu vipi. Lakini mwanzoni tulipokuja kumuuliza jamaa, alikuja kusema kwamba yeye ni shemeji yenu, ni daktari.
Sawa.
Unaona bwana.
Kwa hiyo kibunda kinasoma.
Kwa hiyo kibunda kinasoma. Lakini sasa tunawaza kibunda cha kujitoa namna kwamba jamaa tu hata mia nyumbani. Na hapa ndo tulikuja kupata taabu kubwa kumuelewesha huyu jamaa kwamba hapa mbona kama tuna wasiwasi, kwa sababu tukimuelewesha yeye ameshaanza kuishi maisha ya burudani mserereko, akipata mshahara wake wa wanausalama hafikiri tena nyumbani kwamba atakula nini, atafanya nini.
Au aliona kama mnamuonea wivu nini?
Tunamwonea wivu, amepata mwanamke anayejitambua. Kumbuka sheria zetu za Tanzania zinasema kwamba pesa ya mwanaume ni ya familia.
Mm.
Tena sio sheria, ni katiba. Pesa ya mwanaume ni ya familia, ila pesa ya mama ni ya kwake. Sasa huyu jamaa akapata sasa mwanamke ambaye yeye anajitambua kuliko katiba, akawa anafanya mahitaji yote ya nyumbani anayatoa yeye, anayatoa yote.
Yeah.
Jamaa akaishi na maisha mserereko.
Mm.
Sasa kitu kingine ambacho tuko tunajiuliza kuhusiana na huyu mama ni jinsi ambavyo alikuwa yuko submissive. Ni kweli mke anapaswa kuwa submissive kwa mume, si ndio bwana? Lakini kuna aina ya submissiveness, sio aina, kuna level ya submissiveness ambayo mtu anakuwa nayo mpaka una doubt. Huyu dada alikuwa akiomba msamaha hata kama huyu mwanausalama ndo amekosea. Yaani jamaa akizingua huko, yaani mwanamke anapiga magoti, ananyosha mkono, analia, anaomba msamaha.
Piga magoti.
Yaani ni kama vile anahakikisha kwamba haya mahusiano kwa vyovyote vile hayapasi kabisa kuja kuvunjika.
Yes. Alikuwa analinda kitu hapo fulani.
Alikuwa analinda kitu. Huyu vipi? Lakini kitu kingine ambacho tulikuwa tuna doubt ni jinsi ambavyo sawa alikuwa anatoa mahitaji ya familia, lakini Ni kwa kiwango kikubwa sana. Hata sisi wa pembeni alikuwa akituchukua.
Mm.
Saa nyingine anasema tutoke out, anatupeleka tunaenda kula bata, analipia mabili nini, analipia.
Naenda kula bata huko. Se. Mm.
Unaona, tumekula mnyama. Sasa kitu kingine tulichokuwa tuna doubt ni hiyo kazi yake ya udaktari.
Mm.
Alikuwa akificha kwamba ni hospitali gani anafanya kazi.
Mm.
Fikiri kwamba huyu jamaa ameishi naye mwezi wa pili, wa tatu, na hajajua kwamba ni hospitali ipi.
Ni hospitali gani?
Na tulikuwa tukimuuliza shemeji anafanya kazi hospitali gani, hasemi.
Mm.
Yani ni kama ni kitu sio cha kuuliza, lakini tulitaka aulize.
Yeah. Mm.
Lakini pia kingine ni kwamba hata sisi pia tulikuwa tukijaribu kuna jamaa yangu tuko naye alikuwa akijaribu kumwekea mitego, maana shemeji mimi naumwa, najisikia naumwa kichwa, sijui nini, mgongo umefanyaje, asikilize kwamba atapata ushauri gani, unaona?
Mm. Tafuta ushauri gani wa kidaktari kuweza yeah.
Lakini wa kidaktari. Lakini ukisikiliza yale maelezo ambayo alikuwa anayatoa, labda kunywa hiyo ni paracetamol shem, paracetamol na maji mengi, ushauri ambao
Mm. Mm. Na kila mmoja anaweza kawa anajua.
kila mtu anaweza akautoa.
Mm.
Hata madaktari wa baa wale wanaosema hiyo unachemsha tu maji ya moto pale ukijikata na majani ya manani mapera unapona.
Mm.
Sasa tukawa tunamsihi jamaa amdadisi. Sasa akawa sasa ameshafika mahali ambapo hawezi tena, ameshakolea kwenye yale maisha ya kuwa naye. Anaambia kwanza ni mtoto, ni mrembo, alafu pili submissive.
Mrembo.
Jamaa hata akifanya ujinga gani, hata akikutwa na mameseji ya hovyo, hata akikutwa na kitu gani, mama ajali kwanza anampigia magoti kumwomba msamaha.
Mama ajali. I say.
Akikuta message kwenye simu yake, mambo baby vipi? Ah, jana jamani tulienjoy baby. Mwanamke anapiga magoti kumwomba msamaha.
Ah, hiyo iko hatari. Na wakati mwanamke mwingine anatakiwa alete noma siku hiyo, yani akukaliki hapo ndani.
Mwanamke mwingine babu moto ni polisi wangekuja kuzima kama madefender 10.
Mm.
Lakini huyo alikuwa anapiga magoti. Sasa kitu kingine
Mm.
tulikuja kumshinikiza sasa baadaye kwamba jamaa fanya utafiti. Lakini utafiti huo we mwambie unaenda nyumbani kujitambulisha. Mwanamke aligoma sana.
Tena.
Alikataa. Of course, ni mtu yuko submissive, kama yuko submissive kiasi kile ingepaswa aseme ndio na ndio angechangamkia, lakini akakataa.
Yeah. I say.
Akakataa. Sasa kukataa, kwa nini akatae? Lakini baada ya shinikizo na siwezi kuishi na wewe bila kujitambulisha. Tumeshaishi muda mrefu sasa. Lazima tukajitambulishe.
Yeah.
Sasa mwanamke akamwambia nitakujibu kesho, kesho kutwa. Kumbe alienda kukaa akatengeneza plan, strategic plan, upembuzi yakinifu.
Mm. Mm.
Akatoka na sasa alivyokuja anaposema sasa utaenda kujitambulisha kwetu sijui ni wapi na nini, utaenda, akawa anatoa maelezo very complicated kama vile yani jamaa akienda kujitambulisha anapaswa kuwa makini sana, asiongee hiki, asifanye kile, kuna yeye asiulize ulize.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa kuna doubts. Okay, likaja swala moja kwamba embu siku moja tumbane hospitali anayofanya kazi, akataja hospitali anayofanya kazi. Na sisi pamoja na mwanausalama tukavamia hospitali mchana mmoja, maana asubuhi kila mtu ameaga, mwanausalama kaenda kwenye majukumu yake ya kiusalama na huyu kaenda kwenye majukumu yake ya kutibu wa Tanzania.
Mm. Yeah.
Sasa tukaweka mtu kwamba hebu tuvamie hospitali usiku, tumwambie tuko hapa nje, tumtembelee sehemu.
Tumtembelee shemu tujue anafanya kazi wapi.
Sasa tumefika pale hospitali tukapigia simu, Mwanausalama akapiga simu, hello baby, niko hapa nje. Ah, wapi? Niko hapa hospitali nimekuja kukutembelea. Umekuja? Okay basi niko wodini na moja nakuja sasa hivi, nipe dakika 5. Ila tulikaa pale dakika nyingi akawa hatokei.
Mm.
Kama muda mrefu pale hatokei. Muda umeenda, akapiga tena simu. Naona kuja, naona kuja, ngoja, ngoja, nakuja, akakata simu. Lakini dakika zikaenda 30 ngapi, hatokei.
Alikuwa anafanya operation huko ndani.
Piga tena simu nyingine, hatokei. Tukakaa leo tukasema tutoke hapa. Kaa pale mpaka saa. Baadaye akasema okay, njoni sehemu fulani, akatupeleka akatuagizia eneo la reception, ambapo tulifika pale reception ndo hiyo hospitali imejengwa kwa namna ambayo reception ndo pia ndo emergency unit, kwamba watu wagonjwa wanaoletwa kwa mahututi wamevunjika pale ndo sehemu ya kwanza wanapokelewa, pako pana movements nyingi, pako busy.
Mm. Mm. Wanafikia pale. Mm.
Kwa hiyo ndo akatupeleka pale, akatuagizia pale. Kwa hiyo alikuwa kama anajifanya yuko busy, anapita pita sana.
Mm.
Ngoja ni mko acha karibu jamani, anapita pita.
Na alikuwa amevaaje kwa
Lile koti lake jeupe ambalo anatoka nalo nyumbani pamoja na kile kinani.
Aha. Mm. Mm.
Fika pale tukajaribu kuuliza Kwa wale madaktari wamevaa nyeupe nyeupe pale reception, kwamba kama wanamjua yule mtu, tukamuonesha na picha, wakasema hawamjui.
Mm. Mm.
Tukaenda mbali, tukaanza kuuliza, hawamjui huyu mtu.
Wakasema hawamjui kabisa.
Tukaendelea kuuliza mpaka ndani huko kwa madaktari wengine ndani ndani, wote walisema kwamba hawamjui.
Hajulikani.
Unaona? Kutokea pale tukawa tumemshinikiza jamaa kwamba inatakiwa mfukuze mwanamke, hatujui, hajamtapeli kitu chochote, lakini hatujui ni nini ambacho kinaenda kumpata.
Mm.
Ngoja nikurudishe nyuma. Kuna kipindi hapa nyuma huyu mwanamke alisema ana kazi, ana semina ya kikazi mkoa wa Morogoro.
Mm.
Kwa mwanamke hakuwa nyumbani kama wiki mbili hivi, alienda Morogoro kufanya semina ya kikazi. Semina za kikazi zipo za madaktari, watu lazima semina za kikazi zinakuwepo.
Mm. Yeah.
Sasa akarudi. Sasa wakati tunamshinikiza jamaa amfukuze, alikuwa ni kitu kigumu, lakini ilibidi akamfukuza. Alipomfukuza, baada tu ya kama wiki mbili zikaanza kupigwa simu, na kila aliyekuwa anapiga simu wote walikuwa ni wanausalama kutoka vitengo tofauti. Huyu ni mwanajeshi, huyu ni polisi, huyu ni mwanajeshi, huyu ni sijui nani, huyu sijui nani. Wote wametoka kwenye vitengo vya usalama. Sasa tukajua wote wametapeliwa na huyo dada, na wanatuma picha kwamba mnamfahamu huyu, maana iko kama wale walikuwa wameshajua kwamba huyu mtu anaishi na fulani na picha yake ni kama vile alikuwa ameshajana.
Mm.
Sasa sijui alikuwa amewatapelije, labda alikuwa amemwambia huyu ni mume wangu na nini.
Mm.
Sasa jamaa pia unaweza ukaona the way ambavyo angekuja kuingia kwenye matatizo kwa sababu picha zake zilikuwa zimeshapelekwa. Sasa ilipigwa simu kwanza kutoka kwenye kule Morogoro, alikwenda kwenye semina.
Kwenye semina anasema
Kumbe ile semina bana alienda kuchukua kibunda. Kuna utapeli aliufanya kwa sababu alivyorudi alikuja na mipesa pia mingi.
ah.
Na kumbe kuna matukio ameshayafanya mengine nyuma, na kuna mengine alikuwa anayafanya wakati akiwa hapa, wakati watu wanafikiri upo kazini, tunafikiri upo kazini, kumbe labda ndo anaenda kufanya hizo utapeli.
Mm. Kumbe ndo zile kazi sasa za kutapeli kule.
Lakini sasa ninachojiuliza ni kwa nini anatapeli tu wana usalama na anafanikiwa vipi kutapeliwa na usalama?
Mm. Mm.
Hiyo ndo hatujajua sana, kwa sababu kama labda pengine tungekaa na huyu, huyu angekaa na huyu tungejua, ila tuna uwezo lakini wa kupredict kitu ambacho kingetokea.
Mm. Mm.
Unajua vipi? Kwa mfano angekuja kumwambia mume wake, unajua mume wangu labda nina kwa sababu ana hela, anambia mume wangu, unajua kwenye akiba yangu labda na milioni 15, hebu kachukue mkopo benki labda wa milioni 30. Wewe ni mwana usalama, unaweza ukachukua mkopo, ni mtumishi wa serikali, chukua milioni 30 tununue kiwanja labda tujenge.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu mwambie haya, wewe mimi najua kiwanja mahali kilipo vizuri na nini, aende anaenda kununua kiwanja, kumbe ndo katoka jumla. Unaona?
Mm.
Kumbe apige hesabu kwamba katika kipindi chote amekaa na huyu jamaa miezi miwili mitatu ametumia labda milioni 7, lakini akapiga kibunda labda ya milioni 40 huenda.
Mm. Yeah. Akapita huko.
Unaona, kwa sababu ameshakujengea trust, umeishi naye, umeona ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke ambaye nikiishi naye kumbe hata nikiishiwa yeye anatoa, kumbe hata nikiwa nayo bado anatoa.
Mm.
Unaona?
Kumbe alikuwa anatafuta trick.
Tunajaribu kujenga, lakini sasa kinachotuogopesha ni kwamba wana usalama ndo wametapeliwa.
Mm. Kwa nini wana usalama sio sisi raia wa kawaida?
Unaona? Wasema usalama. Hata jamaa yetu mwana usalama naye katuaibisha kwa sababu yeye ndo alipaswa kuwa na machale, hisia ya sita tuseme.
Mm. Yeah, yeah, yes.
Hapa alipaswa kujihoji, sio kwamba kwa nini watu sisi raia ambao hatuko kwenye medani ndo tumemsanua.
Mm. Sasa nyinyi ndio mnafaa kuwa wana usalama au?
Labda kila raia ni mwanausalama kulingana na kila raia ni mwanausalama.
Si ndio?
Huyu jamaa kosa lake ni nini? Huyu mwanausalama mwenzetu.
Na nafikiri kwa haraka tu ni kwamba alimtrust mtu ambaye kwanza alikuwa hamjui. Walikutana, si ndio? Alikuwa hajamfahamu kwa undani zaidi.
Sasa alikuwa anafanyeje sasa mfahamu?
Na nafikiri huwezi ukaishi na mtu tu, kufanya maamuzi ya kuishi na mtu kabla hujamfahamu, hujui background zake huko nyuma ametokea wapi, ukaanza kuishi naye ni ngumu, si ndio? Mimi nimeoa mwanamke lakini tumekaa miezi 5, miezi
Aha, hata hivyo ni kweli kabla, kumbe unachozungumzia wewe ni kabla hawajaanza kuishi kama mke na mume, alipaswa kumfahamu.
kabla tujaishi wote kulikuwa na kabla. Mm. Yeah. Yes. Alitakiwa mfahamu kwa.
Hata hivyo mwanausalama kweli alikuwa afahamu hata wazazi wake, afahamu ni mtu wa wapi, afahamu ni kabila gani. Ndio sisi tulikuwa tunamsanua bana, uliza hivi vitu.
Umeona sasa?
Kwa mwanausalama alichemka.
Mm. Aliona piskali akasema hii hafai.
Anyway, wanasema bana kila mwanausalama ana historia yake, lakini ukweli ni kwamba ni wanadamu na wanatapelika.
Mm.
Tumeamua tu kulisema hili kwa sababu tutamuokoa mwana usalama fulani ambaye atatusikiliza.
Mwingine ambaye pengine
Umekutana na mpisikali huko, ghafla tu kesho umebeba umeweka ndani. Utakuja kusikia. Lakini sasa nacho huyu dada atakuwa na ujasiri wa aina gani? Yani anatapeliwa na usalama. Kwa sababu huu utapeli anaofanya ni utapeli ambao unafaa kufanya kwa watu wengine, lakini kujionyesha yeye ni master, au labda naye pengine ni mwana usalama fulani, mimi sijui.
Yeah. Yeah.
Lakini ukisikiliza zile story za wale waliotapeliwa, wale walikuwa wanapiga simu, ni vibunda.
Wote ni wanausalama.
Wote ni wanausalama na wote wamepigwa ila ndefu
Ala.
na huyu huyu dada.
Noma sana.
Rgs TV, tafadhali bonyeza neno subscribe. Mimi ni Raphael Mtui, niko na Sifaeli. Okay, karibu sana, endelea kutufuatilia.